Na tukirejelea katika vita dhidi ya ufisadi ni kwamba viongozi wa kisiasa wanaitaka serikali kuchunguza sakata za mahindi na sukari kwa ukamilifu na kuwanasa wahusika. Kadhalika wanaitaka serikali kuu kugatua sekta ya ukulima kikamilifu kwa kutuma pesa za kununua mahindi kwenye akaunti ili zimfikie mkulima kwa njia mwafaka.
Na tutahakikisha wale ambao wameibia mkulima wanapata justice hapa hapa. Wakulima wa miwa pia tuna shida hapa Nzoia. Nimeona chairman wa Mang'oli hapa. Sisi tumeambia rais wa nchi, leta pesa tulipe mkulima, lakini usilete pesa kwa management ya Nzoia na Mumias mpaka tubadilishe, tuone uongozi ya hii kampuni iko namna gani.
We were united because of something that was affecting our people, sugarcane and maize. And we went and saw the president, and he gave directives about payment of sugar farmers in the whole of Western region, and also formed a task force that's going to look at the maize problem.
Ukiangalia ile schedule 4 imeandikwa agriculture ni devolved. Kwa hivyo ile pesa ya kutengeneza ukulima wa ndengu, kutengeneza ukulima wa mbaazi na ile vitu vingine inafaa kuwa hapa county tunafanyia mwananchi mashinani naye. Sasa wewe unakisikia saa ingine unasikia kwamba pesa imebaki Nairobi, imenunua mahindi, mahindi imepotea. Pesa inafanya Nairobi nini kununua mahindi na agriculture ni devolved? Mnaelewa vile nasema?